Wachokonozi.
Wazungu wanatunza makaburi kwa sababu ni business ya serikali.
Yeah. Nadhani kitu nataka kizungumzia
Ah.
Yes.
memorial sasa ni biashara.
Yes, ni biashara.
Biashara kivipi makaburi yanatunzwa?
Sasa tunaposemea makaburi haya ya kujenga maeneo ya makaburi ni business, kwa sababu kwa nchi zilizoendelea makaburi yale yanalipiwa, zile ploti unalipia.
Mm. Mhm. Mm. Ah, kweli.
Kama Marekani unalipia. Sijajua kama na hapa kwetu watu wameanza kulipia. Nadhani tunakoelekea watalipia, maana mkazo wa kutozika watu majumbani ni mkubwa.
Eh. Ah, ah.
Tunatakiwa tuzike watu sehemu rasmi zilizoandaliwa.
Mm.
Kwa hiyo ni michezo ya wahuni wa kisiasa ambao tunawapa nchi ili watuletee maendeleo, ila hawajui hela watatoa wapi.
Ah. Mm.
Kwa hiyo wakifika kule sasa wanaangalia mianya ya kupata kodi. Kwa hiyo hizi paki za makaburi zimekuwepo kwa sababu watu wafanyeje?
Mm.
Wapate pesa.
Okay.
Umeona? Watu walipie kwa sababu ni hela.
Kwa maeneo tofauti wanalipia eh?
Yes. Kwa lengo la kuwa na paki za makaburi ni kwamba serikali za kisiasa zizidi kutengeneza hela.
Mm.
Lakini ukija kwenye uhalisia hakuna logic ya mtu ameondoka katika mwili alafu mnamzika for what?
Mhm. Hayo makapi ya kazi gani?
Sababu ni tatu tu.
Mm.
Either tunataka kodi kutokana na haya makaburi, hizi monumentals sijui.
Ehe. Mhm. Mm. Kumbukumbu.
Alafu cha pili ni kwamba tunataka hiyo kumbukumbu iendelee kuwaingia mkiona makaburi, mnajua kifo ni kibaya, ni kitu cha kutisha, kwa sababu inastiki kwenye memory yenu.
Mm. Mm. Mm.
Unajiona na wewe kuna siku moja utakufa na kuzikwa mbwa wewe, utawekewa na msalaba mkubwa, kwa hiyo unakuwa na hofu.
Okay. Mm.
Lakini intention hii ilikuwa ni hiyo ni intention nyingine.
Okay. Mhm.
Intention ya tatu ilikuwa ni kwamba lazima utengeneze kizazi cha watumwa wa kudumu, kwa sababu ninavyoelewa mimi makaburi yalikuwa yanatumika kama jail.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Ni jela.
Mhm. Kwamba mbwa wewe tumekufunga kwa muda mrefu Mwafrika mjinga wewe umetusumbua.
Kwamba bwana, mnaona mwenzenu yule ameuliwa, tumemweka pale, na nyinyi msipokuwa makini na nyinyi mtaingia pale. Kwa hiyo mna trust and obey.
Ah.
Unaona jamaa katunga na kawimbo trust and obey.
Sasa maandiko yanasema makaburi yatafunguliwa. Saikolojia yake ikoje?
Saikolojia ndio hiyo kwamba uone kifo ni kitu hatari.
Ili watimize maandiko yao.
Ili maandiko yao yatimizwe kwamba ukifa utafufuliwa.
Mm. Kuwe na manifestation hiyo kwamba tuliandika.
Yes. Na wewe uwe na hiyo imagination kwamba I say, haya ni haya maisha, kuna siku tu tutafufuliwa.
Okay. Ipo siku. Na sasa na yule Mkristo aliyeliwa na simba kule porini tunafanyeje?
Yule sasa inabidi simba kwanza Bwana amtapishe.
Eh. Anatapishiwa nini?
Yaani Bwana Yesu wakati anakuja ataita wale simba waliokula watu, afu atawaambia watapike.
Mifupa, nyama. Eh. Uh-huh.
Wakishatapika ile mifupa ya marehemu itajitafuta.
Eh, ataiunganisha.
Yaani mifupa ya marehemu itajitafuta iungane.
Okay. Mifupa marehemu si mingine itakuwa ni mavi, simba kanya huko. Sababu atakuwa amesha kula mavi yametoka.
Yaani kwa njia ya roho itakutana.
Ah. Akia nani?
Ile mifupa ikishakutana sasa, nawaza ndugu zangu walioliwa huku kwetu Ukerewe na mamba.
Eh, na mamba my friend. How
Mamba amekula Ukerewe akaenda kunya Mwanza. Kudadade.
kudadeki walai Bwana Yesu kazi anayo.
Yaani mwili unatoka huko, kuna mtu atatoka na passport size au mwanajeshi aliyekufa Kongo alafu tukaleta kuzika nguo zake Bongo, yani.
Ah, ah, yo Mungu kazi anayo. Hao wanaolipuliwa na ndege kule wanakufa hewani.
Umeona sasa? Yes. Kwa hiyo yani tukiwa na akili timamu Afrika, makaburi hayana logic.
Eh.
Ndio maana mimi
Kwa makaburi ni mwendelezo wa vitisho, sababu kuna dini nazisikia sana zinawatishia watu kuhusu swala la kifo.
ni mwendelezo wa vitisho. Wale ambao watabanwa kaburini, wale watabanwa hadi mavi yatoke.
Eh.
Shenzi.
Yaani kifo kwao ni silaha ya kutishia waumini.
Yes.
Eh.
Usiseme tu ni Waislamu.
Ah, kumbe Waislamu.
Na ile story yao eti mwana ndani, mwana nje yuko wapi? Umeona? Sasa ndio hiyo concept imetengenezwa kwamba sijui kaburi ni
Na wanakuambia kaburi ni
Kitanda ni
Ehe.
kitanda ni jeneza, alafu shuka ulojifunika ni sanda.
Yes, ile wanaita. Ehe.
Alafu nini kaburi ndio nini sijui.
Sasa unaona hiyo imagination, nikiwaambia bwana haya mambo ni mambo ya wahuni.
Yes. Ni vitisho.
Imagination kwamba kitanda ni jeneza, shuka unaojifunika ni sanda. Kwa mbwa ukilala usiku unajua asubuhi nakata moto. Ndio maana wapumbavu wote lazima wakilala usiku wanasema ngoja tusali tulale.
Nakata moto.
Unasali unalala nini?
Wanasema wanaogopa kifo,
Kwa hiyo kwamba ukisali haufi.
kwamba eti ujikabidhi mkononi mwa Bwana, ukifa ufe upande wake.
Kwa hiyo usiposali unakuwa umejikabidhi miguuni kwamba anaweza kukudanganya, kukukanyaga muda wote.
Unaweza ukawa usifu upande wa shetani.
Yaani bwana. Yaani concept ibaki hapo kwamba kuzikana kwenye makaburi ni ushamba uliopitwa na wakati. Ndio maana mimi naunga mkono wale ndugu zangu Wahindi ambao wanachoma miili ya marehemu, kwa sababu hatuhitaji kubaki na hiyo memory wakati wote.
Sasa najiuliza lile
Ndio maana kwa sisi walimwengu kitu pekee ambacho tulikuwa tunarithishana cha marehemu ni jina.
Waafrika hao.
Tunarithishana jina ili tuendelee kumweka huyo muasisi kwenye kumbukumbu, au tunatunza picha.
Sawa sawa.
Si umenipata?
Okay.
Aidha ni kumbukumbu ya jina au picha au alama alizokuwa nazo au vitu alivyokuwa navyo vichache.
Naam, naam.
Umeona? Sasa ujinga uliokuja ni hiyo kwamba sasa, na hii imetuletea shida, mimi naweza nikasema ndio maana ya mambo kuhusu kifo imetuletea shida. Tunaweza tukasema ndio, ukizungumza sasa hivi watu wanasema unazungumza tu lakini ni kitu kibaya na nini na nini.
Haujai kupatwa.
Sasa kwa nini nasema hivi? Zamani sisi ukifuatilia historia ya Waafrika kuna maeneo ambayo mimi nayafahamu kabisa. Watoto walikuwa wakizaliwa labda ni njiti, walikuwa wanatupwa wanaliwa na wanyama.
Akiwa mzima mzima.
Ili uone kwamba kifo kwa sisi wa Afrika ilikuwa ni kitu ambacho it's not an issue.
Ni mapito.
Yaani ni kitu ka kawaida. Kwa hiyo mtoto akizaliwa hajatimiza utimamu wake wa miezi anatupwa kule analiwa na mafisi.
Watoto njiti wanawaita.
Watoto njiti.
Au mtoto akizaliwa,
Mtoto akizaliwa ni mlemavu anatakiwa aondoke, maana huyu sasa hawezi kuishi kwenye ulimwengu.
au wengine wanasema wale wenye ulemavu wa ngozi wale.
Yes.
Yeah.
Walikuwa wanatupwa, lakini sasa anzia kuona dini ilipokuja tukaruhusu hivyo vitu, kumekuwa na challenge pia nyingi kwenye jamii zetu, kwa sababu it's not our nature.
Lakini kuna utamaduni mzuri na utamaduni mbaya. Unadhani tunaweza tukasifia utamaduni wa kutupa kweli?
Utamaduni mzuri ni upi? Kwamba tusipokutupa haufi.
Angalau ufe basi kwa wewe mwenyewe, sio lazima ufanye.
Sasa sio mwenyewe umekuja umekufa, sisi tunakufanyaje?
Tunasemea kuhusu watoto labda njiti.
Sasa hizo tunaenda sababu za kisiasa, yani tunadanganyana kupeana sympathy, unaona, na faraja, yani kufarijiana kisiasa.
Unajua, kwa mfano mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, mbona wapo wanaishi na wametunzwa?
Mimi sijasema kwamba wana shida.
Yani unajua tuongee kwenye reality.
Sija.
Sasa
Ulemavu wa ngozi maana yake ni nini? Yaani mtu anaweza akajitokeza akaniambia ulemavu wa ngozi maana yake ni nini?
labda
Ni concept ya kutengenezwa kwamba ule ni ulemavu wa ngozi.
lakini alivyotoka mtu katolewa na ulimwengu ni huyo huyo.
Kwani kuna mtu ana rangi tofauti na hii yangu, kuna mtu ana rangi tofauti na yako. Je, sisi wote ni walemavu wa ngozi?
Kabisa.
Maana rangi zetu hazifanani.
Hapana, hapana. Kuna wale watu wenye rangi ni plain zaidi tofauti na hizi nyeusi, nyeupe, yeah.
Sio umenipata? Kwa kuna watu ambao wana mng'ao zaidi kama ndugu zetu warembo hapa wa Iraki, wadada wetu wa Kiiraki.
Au ndio tuseme wana
Kwa hiyo wale na sisi ambao ndugu wenye rangi hizi, kati ya sisi na wao nani mlemavu wa ngozi?
yaani tunachoongelea ni zile tamaduni. Kwa nini kuna tamaduni za kutupa wale watoto wenye kwa kipindi hicho?
Utamaduni ulikuwa ni kwamba tunaishi na jamii ambayo tunaendana nayo sawia. Mtu akija kwenye jamii ambayo tunaendana naye anatakiwa atangulie, atupishe, sio sehemu yake. Kwa mimi nikisikia mtu anasema eti ulemavu wa ngozi, hakuna kitu kinaitwa ulemavu wa ngozi. Hiyo sio story nimesikia sana watu wanazungumza ulemavu wa ngozi.
Kwamba
Ni kutafuta kujinani, kufanyaje sijui niseme.
hiyo ngumu kumeza.
Kutafuta faraja, yani kutaka kujidanganya kisiasa kwamba kuna watu wana ulemavu.
Okay. Kwamba hatuna nia mbaya, ila tunaomba tu atangulie.
Hatuna nia mbaya. Kwa sababu hata asipotangulia sasa hivi atatangulia baadaye.
Atangulie.
Kwa wazee walikuwa wanaangalia huyu mtu akikaa atateseka, afu hatuna nyenzo za kumtunza.
Okay.
Kwa kuliko ateseke, sineri atangulie tutamkuta.
Okay.
Maana hata akibaki ataondoka tu.
I see.
Sasa concept zimekuja eti ulemavu wa ngozi. Ukisema wanaharakati wanakuambia kila mtu ana haki ya kuishi. Kwani hamna mtu ana haki ya kufa?
Kwa kila hivi kufa nao ni haki.
Ni haki, maana ni sheria ya asili. Kilichopo hakipo, kisichokuwepo kipo, ni sheria ya asili.
Unajiona upo, kumbe haupo.
Haupo. Na wakati haupo ndio upo.
Ndio upo.
Sasa inataka tujiulize swali, upo wapi wakati haupo?
Ndio hapo sasa.
Yes.
Kwenye huu mwili haupo, uko wapi?
Yes. Sasa hiyo ni shida ambayo watu wengi hawaelewi. Unajua tumejidanganya sana na mambo ya kisiasa. Kwa hiyo tunachukulia vitu in a political way, lakini sio kwa kufikiri. Mimi nimekuuliza swali, ukitoa sababu za kutaka kodi na utumwa wa kutaka kujionesha kwamba kuna siku tutafufuliwa na utumwa wa kikoloni.
Hizo historia za kisiasa za kufufuliwa.
Makaburi yana kazi gani? Kwa sababu kama makaburi yangekuwa na maana hapa Sinza makaburini, basi Dar es Salaam nzima kungekuwa na maeneo mengi sana ya makaburi. Kwani Dar es Salaam imeanza leo?
Ya muda mrefu.
Sasa mbona maeneo ya makaburi ni machache kuliko muda ambao Dar es Salaam imeanza? Watu wengine walikuwa wanaenda wapi?
Wapelekwa mikoani Kuzikwa.
Kufanya nini? Basi makaburi yao mikoani ni yapi? Tunaweza tukaenda mkoa mmoja tukaonyeshwa makaburi.
Sasa unajua watu wanapelekwa mikoa tofauti. Wa Bukoba anazikwa huko, Mwanza anazikwa.
Sisi nakwambia hivi, sisi wa Afrika tuna utumwa fulani ambao hauna maana. Kwa sababu mtu ule ukuu wake ukishaondoka katika mwili, mwili ule hauna tena thamani. Chenye thamani zaidi ni sura yake ambayo inatumika kama poto za mambo ya kilimwengu, kama geti la mambo ya kilimwengu.
Sura hiyo inakaa ni picha inabaki au?
Picha yake.
Itakuwa ibaki.
Yes, lazima watu wabaki nayo. Yes. Au jina. Kwa sababu lina maana katika mambo ya kilimwengu.
Okay.
Lakini sasa mtu hana vitu vyote hivyo. Unatunza kwenye kaburi wa kazi gani? Maana makaburini walikuwa wanatunzwa watu wenye historia, majemedari.
Wakina Michael Jackson, wakina Bruce Lee.
Yes. Sasa sisi hapa watu hawana historia, unawatunza kaburini wa nini? Tunataka tujifunze nini?
Kwa mfano kaburi la
Marehemu amekutwa amefia gesti. Kama yule mshikaji wako.
Yule.
Amefia guest. Sasa yule tunamzika wa nini? Anatakiwa achomwe.
Hiyo ni
Maana tunakumbuka nini kwenye kaburi lake guest?
Kwa hapo watu ambao wangebaki ni wakina Mwalimu Nyerere, wakina Mwana Malundi, wakina nani?
Inatakiwa tubaki na icons ambazo unaweza kupeleka watoto wakajifunza kuwa.
Kwamba bana huyo alikuwa ni
Lakini watu wengine malaimani wa kawaida tu wanatakiwa wachomwe, waondoke.
hiyo miili iondoke au makapi.
Iondoke, Ibaki tu anakumbuka hizo jina na picha. Sio kwamba ni kitu kibaya. Tutazika watu mpaka wapi?
Mpaka lini?
Watu tunazidi kuongezeka, maeneo yanapungua. Sasa tutakuwa tunawazika ndani. Tutawazika sehemu gani? Wapi? Kwa hiyo ndio shida, kwa sababu hatu reason, hatuteki muda wetu ku reason.
Ngumu kumeza. Ngumu kumeza.
Ndio maana vitu vingine unaona au ukizungumza watu wanaona kitu gani?
Kitu mbona kigumu.
Lakini kuwa na makaburi ni ujinga na utumwa uliopitiliza. Anayebisha na abishe, ila mimi nimesema na maneno yangu hayarudi.
Yeshatoka.
Yes. Mema ndio hivyo ilivyo, maana there is no other logic. Ipi? Hebu nipe logic ya kaburi ni ipi?
Labda ni hizo mambo matatu uliyoongelea. Zaidi ya hapo hakuna maana.
Hakuna. Kwa hiyo watu kadri muda unavyozidi kuendelea na wanavyozidi kuzikana na kutengeneza vitisheti, ni mpango tu ya kisiasa ya kutengeneza hela na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni vitu ambavyo havina logic.
Ko mazishi ni kama project ambazo
Yes. Kwa watu wengi ni project, maana watapata tenda za vyakula, za kupiga picha. Unashangaa mpiga picha naye anakuja kufanya nini? Nimeshangaa hapa majuzi kati viongozi wa fulani fulani wamefariki. Ukiangalia watu wanashare mapicha, niko msibani. Sio kwamba wanaenda kwa sababu wana uchungu, unafiki. Na mimi nitokee tu pale nilikuwepo nionekane. Yes. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Kiongozi fulani kafariki.
Umeona bwana.
Naam.
Wachokonozi.